Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, Baba, tazama sana wakati kama huu tunakwenda kuvuruga kila roho chafu ambazo zinatumwa saa 8 za usiku kwenda kuharibu ndoa za watu, kwenda kuharibu watoto wa watu, kwenda kupandikiza magonjwa, kwenda kuweka umaskini. Baba, zimezagaa kila mahali, angalia barabarani kote huko ni maroho machafu yanazagaa kutoka kuzimu. Wakala wa shetani, maajenti wa shetani wanatumwa kwa ajili ya kuharibu watu wa Mungu, kuharibu watoto wa Mungu. Mungu alituumba ili tuishi kwa amani, lakini yuko adui shetani ambaye anatuma majeshi yake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo, leo ni siku ya kusambaratisha falme zote. Leo ni siku ya kunyonga nyonga hizo roho chafu zilizokusudiwa kwa mama huyu, kwa mtoto huyu. Ziko roho zimetumwa kwa wanafunzi wa darasa la 4 na darasa la 7 ambao wanafanya mitihani kwenda kuharibu watoto, kwenda kuwafunga ufahamu wasipate kuelewa. Baba, zunguka dunia nzima mashuleni. Baba, ninawaombea watoto wa shule. Baba, wabariki kote mahali waliko. Baba, vunja vunja falme zote, roho chafu, wakuu wa giza, wakuu wa anga, machawi, waganga wanapeleka malalamiko kwa malkia wa kuzimu wakisema, Baba tazama, tazama Baba, wanapoanza kuwanuiza wale watoto, wanapopeleka majina ya watoto wenye akili kwa wachawi, kwa waganga, kwenye kikao cha wachawi, Baba shusha kombora, Baba shusha tetemeko, Baba shusha mvua ya mawe, Baba shusha mvua ya mawe, ukashindana na yale majitu Baba, katika jina la Yesu. Baba, angalia watoto wetu Baba, wako darasa la 4, darasa la 7, wako wakati wa mitihani. Baba, shusha moto wako Baba, angaza mashule mazima, angalia shule nzima, dunia nzima Baba, chunguza watoto wako Baba, watetee wakati wa mitihani Baba, tuma malaika zako shule nzima Baba, amuru malaika zako wakakamata hayo maroho machafu yaliyopeleka roho za magonjwa wakati wa mitihani Baba. Watoto wako hawaoni ubaoni, hayo ni maroho machafu yanayotumwa na wachawi, yanatumwa na waganga, kwa mamlaka jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. We shetani una mamlaka, we shetani una uwezo wa kukamata watoto wetu wasisome, wasifanye mitihani. Achia kwa jina la Yesu. Angalia wachawi Baba, wanapeleka watoto wetu makaburini, wanawafunga ufahamu, wanafunga akili, watoto wanafeli mitihani, watoto wanakataa shule, watoto wanakuwa waandiki. Baba tawala Yesu, Yesu uliyetupa watoto, onekana Baba, onekana kwa kila mzazi, onekana kwa mtoto wake, wape tabia nzuri Baba, walinde watoto wao, wape akili darasani. Tunakataa hizo roho za uchawi, maana wako wachawi wengine wako mashuleni wanafarisha watoto wetu. Moto wako kawake, moto wako kawake, piga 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 falme wa giza, piga piga miamba yao, rada zao, vioo vyao. Wanatumia rada ya maji, wanaangalia mtoto mwenye akili darasani, wanampeleka makaburini, wanafunga, wanamlaza, wananuiza maneno, wanakwenda kwenye mito, wanafunga, wanaweka kwenye chupa, wanamwaga damu ya mnyama. Yesu uko wapi? Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, walinda watoto wote Baba, mula mashuleni Baba, linda watoto wa shule, linda Baba walio masekondari. Baba wewe ni Mungu, Baba wewe ni Mungu, tunakusina kukuomba. Wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Pepo huyo mchafu, yule nyoka wa kuzimu aliyevaa hii dunia anafalisha watoto. Baba shuka, Baba shuka mashuleni, Baba onekana mashuleni. Ninakusina kukuomba Baba, tazama kilio cha kina mama, wanalia watoto Baba, watoto wanafeli mitihani, watoto wana michezo, watoto wataki kusoma. Ni yule pepo mchafu anawafunga watoto wa shetani. Ninakuapisha kwa jina la Yesu, achia watoto wetu, achia watoto wafanye mitihani, achia kwa jina la Yesu. Zagaa kule Baba wa sekondari, zagaa Bwana wa majeshi, walio form 4, Walimu walio form 5, Baba na wewe ukatenda miujiza yako Baba, onekana mfalme amani. Kila roho chafu zilizotumwa saa 8, zilizotumwa saa 6 kwa ajili ya kuharibu watoto wa shule, kwa ajili ya kuwasababishia upofu, eti wasipate kuona ubaoni. Mwalimu anapofundisha watoto hawaoni. Baba, watoto wetu wakaone. Ulitupa watoto wakiwa wazima, wana macho yote, wana miguu yote, wana mikono yote. Simama mwamba, simama barabarani, simama Bwana, tuma malaika zako wa vita, tuma malaika zako wa vita, wajaze silaha Baba, okoa wanafunzi Baba, wabariki walio sekondari, wainue Baba, wape akili darasani. Tunakataa watoto wetu kufungwa, tunakataa kwa jina la Yesu, tunatuma moto, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikamfukua mtoto huyu alikofichwa njia panda, makaburini, mitaloni, jangwani, polini, kwenye mibuyu, kwenye mikolongo huko Baba, kwenye majangwa huko, kwenye mapango yako midudu michafu iko nge, ziko tando, wamemtupia mtoto huyu mapepo. Akifika darasani anarukwa mapepo, anazimia. Baba, rudisha alikofungwa kuzimu, hajalisha amefungwa minyororo, ninamrudisha kwa jina la Yesu. Ninarudisha watoto walioibiwa, ninarudisha kwa jina la Yesu. Wape akili darasani Bwana, walinde watoto wote Baba, zakama shuleni Mfalme. Wewe ni Mungu wa Eliya, wewe ni Mungu wa Isaka, wewe ni Mungu wa Ibrahimu. Tunakuomba Baba, simama kwa watoto wote wanapokuwa kwenye vyombo vyenye moto, wanapokuwa wanajiandaa Baba, wanapokuwa wanaelekea shuleni, wanapokuwa darasani, Mfalme kaonekane. Wape akili Baba, wape akili Baba. Shetani aliyo shuleni, wakala walio shuleni, maajenti walio shuleni, hajalishi ni walimu, hajalishi ni wanafunzi, wale moto kwa jina la Yesu, wale moto kwa jina la Yesu. Ninalipua, ninatuma kombora, ninatuma damu ya Yesu dunia nzima, ninatuma damu ya Yesu kwa wanafunzi wako wakati mgumu, wako wakati wa mitihani. Vunja vunja, ninaharibu Baba, ninasambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa damu ya Yesu. Tazama hapa Tanzania na nchi za nje Bwana, wanafunzi wote, wanachuo wote walindwa na wewe. Ondoa maroho ya uasherati, ondoa maroho ya kiburi, ondoa maroho ya uzinzi, ondoa roho za matukano, wanatukana wazazi wao. Baba uko wapi? Yesu uko wapi? Tazama mama huyu analia, tazama baba huyu analia, mtoto aliyemzaa anamtukana. Oh Yesu, oh Yesu, hebu wape akili watoto wetu. Wamebadilishwa akili mashuleni, wamelishwa vyakula vichafu, wamelishwa nyama za wafu, wamelishwa maroho machafu. Baba, nayakamata maroho yote yaliyotumwa usiku kwenda kuvaa mashuleni, yanazagaa barabarani ili kusababisha ajali. Wengine wanapeleka malalamiko kwa mkuu wa giza kwamba Baba, watoto wote tuwakamate wenye akili. Tunakataa kwa jina la Yesu. Watoto wetu hawatakamatwa, watoto wetu hawatafungwa. Baba, ingilia kati, maana vita tulivyonavyo Baba si vya kwetu Baba, bali ni vyako Baba. Pigana nao wanaopigana na uzao wetu, teta nao Bwana, wanaokaa kuwateta watoto wetu. Simama Baba, kamate ngao na kigao, uwatwange kweli kweli, uwanyunde kweli kweli, uwapiga Baba. Wewe ulungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitaponda ponda wachawi wote, kwa wewe nitaponda ponda wakuu wa giza. Baba, tazama walivyoharibu watoto Baba, jinsi walivyoharibu watoto. Watoto wanavuta bangi, watoto wanakunywa pombe, watoto wanajidunga masindano mashuleni, watoto hawasomi. Baba, ingilia kati, tazama kilio cha kina mama, tazama jinsi wanavyoteseka kina mama. Watoto wanatesa, watoto wanamaliza pesa Baba, wanakwenda kufanya ujinga, wanakwenda kufanya uasherati. Baba, ni roho chafu, ni shetani amewakamata.
Baba, fungua, fungua, fungua minyororo, fungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafungua mashuleni, ninafungua watoto wote na wafungua kwa jina la Yesu. Moto ulao, moto ulao, moto ulao. We shetani una nafasi, hajalishi umefunga kwa minyororo, hajalishi umefunga kwa nini, na ajili ya moto, jalishi umewaficha kwenye maji machafu, kwenye mibuyu, kwenye mapango, ukatumia nywele, kachukua nywele zao, kachukua wayo wao, kachukua madaftari yao, kachukua kalamu zao na kuwapisha katikati ya kikao chenu. Ufalme wenu leo ninauvunja, lazima mwachie watoto wetu. Moto wa Yesu kawake. Wa shetani una nafasi, wa shetani una mamlaka. Enyi mapepo, mapepo ya usaurifu, watoto wanavaliwa na mapepo kwenye mitihani, wanasahau, hawawezi kukumbuka. Yale ni mapepo. Baba wanaferi, Baba ingilia kati. Vita tulivyo navyo si vya kwetu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 17, maandiko yanasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu pata kuweza kuzipinga ila za shetani. Ni kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, ili juu ya majeshi mabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu pata kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dili ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo itaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho. Baba, tunakamata neno, tunakamata maombi, tunapiga piga wakuu wa giza walio mashuleni, maajenti, wakala wa shetani wanaofunga watoto wetu, wanaotuma roho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunawafarakanisha wachawi mahali waliko. Tunakamata upanga ambalo ni neno la Mungu, tunakatakata vifua vyao, vichwa vyao, akili zao, walikopeleka jina la mtoto huyo, la kijana huyo, hata leo anakataa shule, hata leo anafeli mitihani, moto urao. Baba, zagaa maombi haya Baba yakafungua dunia nzima, yafungua watoto walio wakati wa mitihani, yafungua watoto waliochekechea mpaka chuo kikuu. Baba, ingilia kati, mfalme wa amani, mfalme wa amani, shusha moto wako, shusha nguvu zako, walinde watoto wetu. Mapepo ya ajali, mapepo ya kansa, mapepo ya kisukari, mapepo ya uvimbe, mapepo ya upofu, na ng'oa kwa jina la Yesu, na ng'oa kwa jina la Yesu. Ng'oka, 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 ng'oka! Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikafungue dunia nzima, watoto wetu walikofichwa nje ya panda, makaburini. Nashusha moto, nashusha moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Wengine wanapenda kukaa chooni kule kule, Baba, kule na inashusha moto yale mapepo machafu waliomtupia mtoto huyu, wakamtupia dada huyu, hata sisome. Enyi wachawi, ninatuma moto, falme zote ninazivunja vunja kwa mamlaka jina la Yesu. Lazima mkimbie, lazima mwachie. Rudisha majina, rudisha majina ya watoto. Enyi paka wachafu mliotuma shuleni kutangulia kwenye uwanja wa shule, kwenye uwanja wa shule wanakocheza watoto, mkapanda magonjwa yenu, mkapanda mikosi yenu, mkafarisha watoto. Ninaachilia bomu, bomu kwa jina la Yesu, bomu kwa jina la Yesu, bomu kwa jina la Yesu, kwenye mibuyu yenu.
Kwenye mito yenu. Wengine wanatumwa kwenda kupasua nazi, wengine wanasoma dua, wengine wanasoma rubadi. Ninatuma moto, mtoto huyu hatafeli, mtoto wa mama huyu hatafeli, mtoto wa baba huyu hatafeli. Achia kwa jina la Yesu, achia we shetani, huna mamlaka. Hao si watoto wako, hao ni watoto wa Mungu. Unawafelisha wewe ni nani? Hujawaumba wewe. Yuko Mungu mwenye uweza, yuko Mungu mwenye nguvu, yuko Mungu anayeokoa. Baba, ingilia kati, maana vita hivi si vya kwetu, bali ni vyako Baba. Umesema tumpige shetani na hata tukimbia. Baba Yesu, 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 angalia watoto wetu Baba, angalia watoto jinsi Baba wanavyokuwa na tabia chafu. Baba, angalia watoto jinsi wanafeli mitihani. Baba, angalia watoto jinsi wanakataa shule. Yesu, oh Yesu, Yesu mfalme wa amani, Yesu mfalme wa amani. Angalia watoto waliochekechea Baba, wanakuwa na tabia chafu. Huyo shetani anawavarisha, anawalisha chakula kibaya. Baba, ingia majikoni huko, takasa hicho chakula, takasa chakula wanachokila, takasa vitu ambavyo vinauzwa shuleni, wasiuziwa mapepo, wasiuziwa magonjwa. Baba, tunakataa, tunavunja, tunaharibu, tunasambaratisha kwa wanafunzi wote kwa jina la Yesu. Baba Yesu, Yesu mfalme wa amani, Bwana mwamba uliye imara, okoa watoto wako Baba, ingilia kati Bwana. Wewe ni Bwana wa vita, wewe ni Bwana wa vita, unaweza sana Bwana. Angalia sasa Baba, wanakwenda kwa wakuu wao, wanapeleka majina. Tazama mtoto huyo alikuwa na akili darasani, leo amevaliwa na roho za uongo, amevaliwa na kiburi, amevaliwa na hasira. Yesu, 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 ingilia kati Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Damu yako haikumwagika bure Baba. Tazama mama yule, tazama mama yule alisukuma Baba miezi 9. Leo mtoto Baba anavyohangaika Baba, ingilia kati Baba, wewe ni Bwana wa vita. Hebu tuliza hichi kilio Baba, weka amani kwa wazazi wote, weka amani Baba kwa watoto wao, wasome wamalize, wapate na kazi zao Baba, wabariki Yesu, wabariki yale maroho ya mizimu, yale maroho ya umaskini, na yavunja kwa jina la Yesu, na yaharibu kwa jina la Yesu, na yasambaratisha kwa jina la Yesu. Kwa watoto wote Baba, angalia kipindi ambacho watoto wako darasa la 4 wanafanya mitihani, darasa la 7 wanafanya mitihani, form 4 wanafanya mitihani. Baba, ni wakati mgumu, wakati mgumu. Ninakuhitaji Yesu, ninakuhitaji mwamba, ukaonekana dunia nzima, mashuleni kote, kwa watoto wote Baba Yesu, Yesu mfalme wa amani, roho zote chafu, mfalme wa giza wote, idadi ya majina yaliyoingia kuzimu, yaliyofungwa kote, yaliyopelekwa kwa mkuu wa giza, yaliyopelekwa Nigeria, yakapelekwa Sumbawanga, yakapelekwa India, ninayarudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lazima mtoto wa mama huyu, wa baba huyu, akafaulu vizuri, akaingia darasa la 5, akashika nafasi ya kwanza kati ya watu wote waliopanga foleni, awe kichwa darasani. Wape akili Baba, wajaze akili. Tunakataa kwa jina la Yesu, tunavunja maroho machafu yanayozagaa usiku wa leo, yanatumwa kwa ajili ya kuharibu watoto wetu. Tunayapiga, tunayapiga, tunayapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe unaweza. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe unainua. Damu yako ya thamani ikachimbue kila magano, kila madhabahu, kila minyororo, kila vifungo, kila chupa zilizotumika juu ya watoto kuwafunga akili. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye rehema. Wape amani wazazi, wape upendo wazazi, wape tumaini wazazi. Wamechoka Baba, wamechoka Baba, wanahangaika Sana, wananung'unika sana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Oh Bwana Yesu, asante. Unaweza ni wewe Bwana, unainua ni wewe, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.